Na mimi kwa asili yangu kabisa mimi nimezaliwa Kigoma. Baba yangu alikuwa ni askari Field Force. So nilizaliwa mwaka 1986 huko nyuma. Sio kwamba ati ni mzee, ni mandevu tu na maisha magumu yanakupiga mtu, lakini still I'm still young. Babangu alikuwa askari wa Field Force, mamangu alikuwa anafanya kazi nurse, alikuwa ni mtu wa hospitali. So nimekulia kule. Ukiniuliza mambo ya elimu, sio umesoma sio vidato vya ngapi, vidato hamna.
Umesoma mpaka wapi?
Unajua, ushaona mtu ambaye hajasoma elimu kubwa, ukimuuliza kuhusu elimu anaelezea yani la kwanza na la pili anaona kama ni process.
Eh.
Kama la kwanza nilisoma shule ya msingi Katubuka, la tatu ikabidi nihamie shule moja inaitwa Kimobwa iko Kasulu kwa kina Linux. Au sio bwana?
Eh.
Baada ya hapo darasa la tano nikarudi tena Kigoma mjini ambako nikarudi tena hapo hapo shule ya Katubuka.
Eh. Mm.
La saba nikamalizia Katubuka, biashara ikawa imeishia hapo.
Mm.
Sasa ikabidi sasa kuingia kwenye mambo ya kuchapa mwendo.
Mm.
Yes.
Kwa umeishia la saba.
Yes, ndio elimu yangu ya msingi. Na kilichosababisha nikaishia darasa la saba ni mamangu alifariki 97 ambapo nilikuwa mimi niko la tano.
Mm. Mm.
99 babangu naye akafariki.
Mm.
Mamangu aliugua tu, alipata typhoid tu kwa sababu tuko huko mavijijini. Sehemu moja panaitwa Kasulu. Unajua askari polisi wanahamishwa.
Mm.
Wanahamishwa huku, wanahamishwa huku, tunakaa kwenye kota za polisi. Tukajitahidi, lakini mwisho wa siku haikuwa riziki. Lakini 99 babangu naye pia akafariki, na alifariki kwenye mapambano ya yale mapambano ya askari na wananchi. So, unajua kama unasikia Zanzibar umekufa askari wawili, sasa unapata bahati mbaya katika hao askari wawili na baba yako anakuwa yupo.
Mm. Unakuta wakwako.
Kwa baada ya pale mimi sasa nikasa sina uwezo wa kuendelea na chochote.
Mm. Hapo ukawa unaishi na nani?
Umeona? Sasa hapo nilikuwa nilibakia naishi na dada yangu na kaka yangu. So na bibi yangu. Na wote tulikuwa hatuna kazi wala baadhi, wote tunahangaika. Dada yangu alikuwa anasoma form 6 nadhani ilikuwa. Kaka yangu alikuwa anasoma na yeye tulikuwa tuko naye darasa la saba pamoja. Umeona, baba mdogo wangu alikuwa bado mdogo. Kwa pale kabisa sasa kuhangaika, hata wale ndugu jamaa ambao tulikuwa tuna wakati baba yangu anakuja akiwa mtu askari, ndugu wanakuja na nini wanafurahi na nini kwa pamoja. Ikawa ukimgusa yani anaona kama ni mzigo.